Ndugu zangu wa Tanzania, tafadhali pokeeni habari zenye uzito kuhusu Mwalimu Thadei Ole Mushi, mchambuzi mahiri wa mambo ya kisiasa na kijamii ambaye amekumbwa na changamoto ya ugonjwa wa moyo. Kwa miezi kadhaa sasa amejitahidi kupata matibabu katika hospitali za taifa ya Muhimbili, Mawenzi Moshi na KCMC akisaidiwa na familia yake. Hivi majuzi Mwalimu Thadei Ole Mushi alilazwa tena katika hospitali ya KCMC kwa matibabu zaidi. Hali yake inaendelea kuimarika na inaonekana kuwa ni busara tukampeleka nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Andiko hili liliandikwa tarehe 20 ya mwezi Januari mwaka huu 2024 na Godlisten Malisa. Huyu ni mwanaharakati lakini pia anajihusisha na kusaidia watu hapa na pale unapohitajika kutoa msaada. Lakini siku ya leo ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024, kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa ya kifo cha mwanaharakati lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, ndugu Thadei Ole Mushi almaarufu tulikuwa tukimuita kama Mwalimu Thadei Ole Mushi, kwamba amefariki dunia. Sasa baada ya kusambaa kwa taarifa za kifo chake, kumekuwa na hali ya sintofahamu hasa mitandaoni. Kuna kundi linalodai kwamba kifo chake si cha kawaida, lakini kuna kundi la watu wanadai kwamba kifo chake ni cha kawaida na ni mipango ya Mungu kama vilivyo vifo vingi vingine. Lakini kwa hali ya sintofahamu na ya kushangaza, aliyekuwa meya wa Ubungo ndugu Boniface Jacob amelirejea andiko lake aliloliandika tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 2023. Lakini hili andiko lake pindi alivyoliandika na kulichapisha hapa mtandaoni, hasa kwenye mtandao wa X zamani Twitter, lilizua hali ya sintofahamu na hali ya kurushiana maneno baina yake na wadau waliolisoma andiko hilo, na wengi wakidai kwamba halikukaa sawa. Andiko lake lilikuwa na kichwa cha habari kisemacho CCM, kwa nini mnataka kumuua Thadei Ole Mushi? Akaendelea kusema hivi, huyu ni meya, ex-mayor wa Ubungo, yani aliyekuwa meya wa Ubungo, ndugu Boniface Jacob. Akaendelea kusema hivi, nimepokea kwa masikitiko na mshangao mkubwa sana taarifa ya shambulio la ghafla lililoaminiwa kuwa ni sumu dhidi ya mwana CCM machachari na mkosoaji wa serikali ya CCM ndugu yetu Thadei Ole Mushi. Baada ya kupata taarifa za siri kuhusu kulishwa, kunyweshwa au kushambuliwa kwa sumu ndugu Thadei Ole Mushi, mimi Boniface Jacob nimefanya jitihada za kumtafuta Thadei Ole Mushi na kuchunguza ukweli wa taarifa hizo. Anaendelea kwa kusema hivi, nimejiridhisha kwamba Thadei Ole Mushi yuko katika hali mbaya inayoonekana siyo ya kawaida kwake. Yupo mkoani Dodoma, in bracket, yani kwenye mabano, sehemu ni siri, akiwa na mke wake ambaye nimepatiwa namba yake na mtoa taarifa wangu. Kinachonisikitisha ndugu yetu Thadei Ole Mushi kukosa msaada wa kuletwa hospitali kubwa kama Muhimbili jijini Dar es Salaam. Wakati nikiwa nimejiridhisha kuwa Thadei Ole Mushi hayuko katika hali ya kawaida, ndugu na watu wake wa karibu wa Thadei Ole Mushi wanaonekana kujitahidi kumficha na kuficha taarifa za ugonjwa wa Thadei Ole Mushi. Wakati mwingine kuogopa kutoa taarifa za nini kimemkuta ndugu yetu. Thadei Ole Mushi ni mwana CCM kindakindaki na mkosoaji mkubwa wa chama chake na serikali yake ya CCM. Lakini haiondoi ukweli kuwa Thadei Ole Mushi ni mtu muhimu kwa CCM na siasa za Tanzania. Kama mchambuzi wa siasa, nilifikiri CCM na serikali yake ilitakiwa kutoa umuhimu mkubwa kwa afya ya Thadei Ole Mushi, hata kama hawakubaliani naye baadhi ya misimamo na mawazo yake. Nilifikiri jinsi Thadei Ole Mushi alivyo karibu na baadhi ya viongozi wa CCM na serikali kama katibu mkuu wa CCM ndugu Daniel Chongolo, Wabunge kama kina Charles Kimei, mkuu wa mkoa Anthony Mtaka, mawaziri na manaibu kama Ridhiwani Kikwete. Bado nashangaa kwa nini Thadei Ole Mushi atelekezwe wakati muhimu kama huu wa kupigania afya yake. Kwa namna ambavyo marafiki zake wa CCM na viongozi serikali wanavyomwacha Thadei Ole Mushi kwa kumwacha pambane na hali yake, ni dhahiri huenda wabaya wa Thadei Ole Mushi wapo CCM au kutoka ndani ya serikali ya CCM. Ni wakati sahihi sasa familia ya Thadei Ole Mushi itoke hadharani ituambie nini kimemkuta ndugu yetu katika siasa na Mtanzania mwenzetu, na mapema tuweze kushiriki kuhusu uhai wake kabla hatujaijumuisha familia yake kama sehemu ya watu wabaya wa Thadei Ole Mushi. Sisi Watanzania tupo tayari kumpambania na kumwokoa ndugu yetu Thadei Ole Mushi. Mtoeni mlipomficha, mpelekeni hospitali, na kama gharama za matibabu ni kubwa tujulishwe ili tuweze kuchangia haraka sana. Na hapa mwishoni akaandika Boniface Jacob. Huyu alikuwaga mstahiki meya wa Ubungo na baadaye alikuwa meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi baada ya kukosa nafasi hiyo yupo kama tu mwanachama wa kawaida wa Chadema, lakini pia kama mwanaharakati wa mitandaoni hasa hasa kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Kwa hiyo amekuwa akiweka maoni yake hapo na shughuli zake nyingi ambazo amekuwa akizipambania. Sasa baada ya leo hii kutoka taarifa ya kifo cha Thadei Ole Mushi, huyu Boniface Jacob amerudi na kulirudia lile andiko lake la tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2023 na kusema hivi: angalau nilitimiza wajibu wangu, nitakulilia daima mzalendo wa kweli na kada wa CCM Thadei Ole Mushi, pumzika kwa amani. Kwamba hapa ambacho anakifanya ni kwamba anakumbusha kile ambacho alikiandika wakati huo wa tarehe 14 mwezi wa 10 ya kuonyesha nini hasa amefanyiwa mwanaharakati na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ndugu Thadei Ole Mushi, na aliwaeleza watu kwamba nini kimemtokea na nini anatakiwa kufanyiwa ndugu Thadei Ole Mushi. Sasa leo baada ya kutoka na kusambaa taarifa za kifo cha ndugu Thadei Ole Mushi, huyu Boniface Jacob amejitokeza na kusema kwamba angalau yeye alitimiza wajibu wake wa kusema hasa nini kimemtokea ndugu Thadei Ole Mushi. Sasa baada ya kusema hivi sasa ndugu Boniface Jacob, watu wengi hasa hata ukiangalia hapa hiyo tarehe 14 mwezi wa 10, watu wengi walimjia juu na kwa sababu watu wengi pengine walikuwa hawajaelewa nini kimetokea. Watu wengi walimjia juu, lakini leo ndo anarudi kuwakumbusha watu, anasema angalau nilitimiza wajibu wangu kwa kusema kile kitu na nitakulilia daima. Umeona? Sasa sio tu yeye peke yake ambaye amesema hivyo. Kuna aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema, naye pia ni kama ameguswa sana na kilichotokea kwa ndugu Thadei Ole Mushi na kusema hivi. Huyu ni Godbless Lema, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, ameandika kama ifuatavyo. Anasema hivi: nilifikiri uzushi wa mtandao, nikafanya bidii kutafuta taarifa sahihi kama kweli hauko katika ulimwengu huu. Nikapata taarifa kwa mtu wa karibu, nikasema pengine huyu hajui anachosema na labda yuko baa anakunywa pombe. Nikafanya bidii tena kutafuta mtu mwingine, nikamuuliza eti Thadei Ole Mushi anaendeleaje? Akajibu kafariki leo kaka. This is bad news kwa ndugu, jamaa na marafiki. Woga nilionao, maneno yanaweza kuwa mengi ya kawaida na mabaya juu ya kifo chako. Maombi yangu kwa Mungu ni kuwa maneno yote yanayoleta hofu yawe ni uongo, tena uongo mkubwa sana. Lakini kama sio uongo na uzushi wa kijinga, basi kila mtu ataishi kwa hofu na maisha yatapoteza ladha sana. Natoa pole nyingi sana kwa mke wako na watoto na kuwatakia nguvu na kuwatakia nguvu ya Mungu katika nyakati hizi wanapojaribu kutaka kukubali kuwa umelala moja kwa moja. RIP Mangi.
Haya ni maneno ya aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini na mwenyekiti wa Chadema wa kanda ya Kaskazini, ndugu Godbless Jonathan Lema. Sasa kumekuwa na hali ya sintofahamu kwa sababu huyu alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia alikuwa ni mwanaharakati na kuna namna inaonekana alikuwa akikosoa chama chake. Kwa hiyo watu wengi hasa wa upinzani wanahusisha kifo chake pamoja na baadhi ya watu au chama chake, lakini hayo yote hayajathibitishwa na hakuna mwenye uhakika juu wa hichi kisemwacho au haya yasemwayo. Kwa hiyo nafikiri hili tuliache kwa mamlaka husika na ndugu kwa ujumla, lakini sisi kama jukumu letu ni kuwahabarisha kwamba nini kimetokea na nini kinazungumzwa hasa mitandaoni. Kwa hiyo nikusihi sana usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii hasa hasa YouTube ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingine nzuri kama hizi. Karibuni sana.